Wenyewe. Wenyewe. Samahani mzee, mimi katika pita pita yangu nimeona hii nyumba hapa. Sasa kwa hiyo mimi shida yangu mzee ni kwa nahitaji mchumba.
Shida yako ni mchumba, si ndio?
Yeah.
Mchumba.
Ndio.
Sikiliza, utaratibu wa Tanzania, yani unatakiwa wewe utafute mtu aandike barua ndio alete hapa. Sio kiutaratibu unapofanya hivyo, sio utaratibu mzuri.
Labda mzee, sasa mpaka nahitaji mchumba pia nilete barua.
Ni utaratibu, yani lazima ufanye hivyo. Yani vinginevyo unakuwa unanivunja adabu. Yani maana yake utaratibu mzima lazima wewe, yani mtu aje huko na alete barua kwangu. Sio unakuja tu kiajabu ajabu unasema nataka mchumba, maana yake unanivunjia adabu. Unaelewa? Huo sio utaratibu. Kama lengo lako ni mchumba, sawa, mimi sina shida, watoto nao vijana wapo. Hebu njoni kwanza. Njoo. Yaani kama wachumba, yaani wewe sio shida. Njoo. Kuna huyu chumba, huyo, wala hakuna shida yoyote. Sema kidogo.
Mzee, mimi sio kwamba labda nahitaji kuoa, hapana. Niliposema nahitaji mchumba, yaani ile kwamba nataka chumba cha kupanga. Yaani mchumba ambao utakuwa mkubwa hivi kiasi kwamba nikiugawa mara mbili napata hata vyumba viwili au vitatu. Sio wanawake.
Yaani mjinga kweli.
Sasa ujinga wangu mimi nimesema nataka mchumba, sio mwanamke.
Ungesema nataka chumba, sio mchumba.
Yaani mchumba niliposema mchumba si mkubwa.
Na akili zako timamu kweli wewe?
Sasa kosa langu mimi nini hapo jamani, mbona?
Yaani watu wengine wanaonekana chizi kabisa kama nywele zake zimetimbukiana.
Au kama tusi dadangu.
Baba mtoa hapo pale.
Sawa. Ndio maana
Sasa wewe mzee una nyumba hiyo, tuna nyumba, mimi nataka mchumba.
Sasa hii nyumba ina vyumba. Sio mchumba, wewe unasema kwamba mchumba, maana unafikiria kama wachumba.
Wewe umetumia. Unaona nita mchizi. Unaona mzee anatukana watoto wako. Anivunjia heshima. Kama ndio mimi
Sasa mume wangu, mbona toka umeniita hapa uniambii chochote? Alafu unaonekana kama vile una mawazo sana. Una matatizo gani?
Yaani kiukweli mke wangu, nikwambie tu ukweli, yani mimi kuna jambo linanitatiza sana.
Jambo gani?
Yaani kiukweli mke wangu, yaani mimi nahisi utakuwa unaniroga yani.
Unasemaje?
Nahisi kama unaniroga vile.
Ha? Unasemaje na kuloga?
Ndio, nahisi utakuwa unaniroga.
Mume wangu, wewe unaniambia mimi nakuloga?
Ndio.
Mimi nikuloge wewe? Ehe, nikuloge kwa kipi? Haya niambie, kwa nini nikuloge?
Mimi nasema nahisi mimi imefika kipindi nahisi kwa nini unaniroga kwa sababu
Kwa nini nakuuliza na nikuloge wewe? Kwa nini?
Sikiliza mke wangu, mimi kinachonifanya nihisi wewe utakuwa unaniroga kwa sababu gani unajua? Kwa sababu yani mimi tangu nianze mahusiano na wewe, yani nimekuwa nashindwa kabisa kuchepuka. Umeona sasa? Yani nashindwa kabisa kuwa na michepuko wakati sio kawaida yangu.
Baba, mimi nimekuja kuomba ruhusa niende tuition.
Uende wapi?
Tuition.
Mimi naenda tuition, mimi kufanya nini? Umeenda tuition kufanya nini?
Baba, tunaenda kujisomea, mama amesema twende.
Kusoma kitu gani huko tuition? Shule hamjaenda leo shule? Sasa unaenda tuition kufanya nini?
Baba, tunaenda kujisomea, mama akasema twende tukajisomee.
Wewe Nisha, mimi nimeanza kuitangulia kuliona jua kabla ya wewe. Na nakuomba mkome kabisa. Habari za kwenda tuition sitaki hata kuzisikia. Unanielewa? Sitaki kuzisikia hizo habari. Nakumbuka mama yenu mwenyewe naye alikuwa hivyo hivyo. Mama yenu mwenyewe alikuwa na tabia hizo hizo. Naye alikuwa anapenda kuaga kwao. Kila siku baba anaenda tuition, anaenda tuition, alafu tuition alikuwa aende, alikuwa anakuja kwangu mimi. Anakuja geto kwangu mimi. Kwa hiyo na nyinyi naona mmeanza tabia zile zile za mama yenu. Sitaki kusikia hizo habari za tuition. Tumeelewana? Tumeelewana? Washenzi wakubwa nyinyi. Mnajifanya nyinyi mnapata nyendo za mama yenu, si ndio? Hakuna habari za tuition. Na sitaki kusikia mtu anaenda tuition. Tumeelewana? Babu wajinga nyinyi. Kajisomeni huko. Nendeni ndani kajisomeni. Shenzi wakubwa nyinyi. Wanitoa mimi akili. La?
Nenda tuition, nenda tuition, tuition ya babako. Bwana karibuni. Karibuni jamani.
Asante dokta. Bwana dokta, tumemleta mgonjwa wetu huyu hapati choo. Tumeamua tuje kwako hapa dokta. Sasa sijui unatusaidiaje?
Yaani maana tumezunguka. Maana tumehangaika huko hospitali yako huko, tumefika mpaka unapofanyia kazi kote, wametuambia haupo. Tumekutafuta ndo mpaka tumeelekezwa nyumbani kwako ndo tukafika. Tunahitaji msaada wako, maana huyu mgonjwa kama unavyoona hapa, kama kula anakula huyu, anakunywa,
Tena ni mlo, tumemlisha maparachichi,
labda atapata choo, lakini wapi?
mapapai,
God have mercy upon us.
yaani kila aina ya matunda unavyoona.
Ndio maana tukaamua tukutafute.
Labda dada zangu niwaulize kitu kimoja. Nyinyi mnatokea sehemu gani?
Sisi tunatokea Keko.
Keko. Ina maana ni hapa jirani tu, sio?
Ndio.
Ina maana dadangu kweli ni serious kweli upate choo kabisa.
Ni kweli dokta, sasa yapata miezi 3 sijapata choo, na kama unavyoona tumbo langu lishakuwa kubwa.
God have mercy upon us.
Jamani, tuache masiara unajua. Hivi ni kweli kabisa mnakaa Keko na mmeshindwa kupata choo kabisa?
Kweli.
Dokta, uamini? Yaani hapa, yani kila tunachompa nani anakula, sio kwamba hali, lakini choo wapi?
Yaani anafanya kazi ya kutupilisi tu.
What type of plane is this?
Ina maana yani ninachoshangaa mimi, mnachonishangaza. Ina maana yani katika kuzunguka kwenu kote kote mmeshindwa kupata hata choo cha kulipia jamani? Kuzunguka kwenu kote hamjapata hata choo cha kulipia.
Ah, wewe dokta mganga.
Ninachouliza mimi, kama nyinyi kweli mmezunguka kweli, mmetafuta vyoo, ameshindwa kupata hata choo cha kulipia mkampeleka huyu.
Ndio maana mimi nakuuliza swali, hivi wewe ni dokta mganga?
Mimi ni dokta.
Ah ah, huyu ni choo kile cha kwenda haja.
Sasa si mngesema kama anashindwa kunya?
Nimekuchoka, nimechoka, nimechoka na hizo tabia zako. Hivi kila siku onekane leo mara uko na Somoe, leo uko na Jamila, leo sijui uko na nani. Hivi mimi haki ya ndoa nitaipata lini? Nitaipata lini haki ya ndoa? Na huyu mtoto unatuacha usiku kucha, mimi nahangaika naye, huyu mtoto anaumwa. Wewe una hivyo mwanaume gani wewe? Mwanaume malaya, una hapa wala pale. Hela zako ukizipata unamaliza toka machangudoa. Wewe yani sijui nisemaje, sijui nimekuchoka wewe mwanaume wewe. Mwanaume wewe. Muone kwanza ule msura wako. Nimechoshwa na hizo tabia zako wewe mwanaume wewe.
Kibukweli Latifa ulikofikia huko umevuka mpaka. Nikuulize swali.
Uliza.
So unajua maandiko wewe? Unayajua vizuri maandiko?
Nayajua. Nayajua.
Aha. Hivi katika uumbaji wa Mungu, kitu cha kwanza alivyoumba dunia, Mungu aliumba kitu gani kingine?
Aliumba Adamu na Hawa.
Aha.
Ndiyo.
Sasa mimi kama aliumba Adamu na Hawa, kosa langu mimi liko wapi hapo? Kama aliumba Adamu na Hawa, kosa langu mimi liko wapi?
Kosa lako ulijui? Kosa lako ulijui? Kosa lako wewe la kwenda kulala nje, kuniacha mimi mkeo wa ndoa, unaenda kulala kwa malaya.
Ah, usiniambie kulala kwa kina malaya. Nakuuliza kitu kimoja. Maandiko yamesemaje aliumba Adamu na nani?
Na Hawa.
Sasa ulisikia sehemu yoyote alikwambia aliumba Adamu na huyu?
Hata kama mume wangu haiwezi kawa hivyo, haiwezi kawa hivyo kabisa.
Mungu hawezi kukosea wewe. Kama aliumba Adamu na Hawa, wingi wa huyu ni nini? Si ni Hawa?
Ndiyo Hawa.
Sasa kama wingi wa huyu ni Hawa, manake si muwe wengi. Mimi kutembea na Mwajuma na Mariamu kuna kosa gani?
Sasa kwa nini wewe usingewaoa tu ukajulikana kabisa kwamba umeoa wanawake wanne?
God have mercy upon us.
Mungu tu aliumba Adamu na Hawa. Sasa unanilaumu mimi kitu gani? Kosa langu liko wapi wewe hapo? Wewe ulisikia siku moja hata maandiko yameandika Mungu aliumba Adamu na huyu?
Hata kama mume wangu umezidisha, yani umevuka mpaka, umevuka kabisa mpaka. Yaani
Alafu wewe Mama Rugwangira wewe, kama ndoa imekushinda bora uende kwenu.
ndio imenishinda kwetu.
Hata sina, rudi kwenu.
Basi nipe talaka yangu nirudi nyumbani, siwezi nikatoka na siwezi kunipa talaka niondoke na huyu mtoto mdogo.
Wewe mfara kweli wewe. Wewe mfara kweli wewe. Wewe niliuni. Sura yako kwanza uko ngwangwangwa tu. Ushanielewa? Sura yako iko ngwangwangwa hapo unanisemesha semesha mimi.
Yaani unanitukana mimi, si ndio? Unanitusi leo hii. Unanitusi, si ndio?
Nilichokikosea kitu gani? Mimi nimefuata maandiko kwa sababu maandiko ya Mungu yanasema siku ya pili Mungu aliumba Adamu na Hawa, na wingi wa huyu, wewe si ndo mmoja. Wewe si ndo mmoja, wewe ni huyu.
Sasa kwa nini usiende kuoa?
Sasa wingi wenu si ndo Hawa?
Pumbavu sana.
Yaani wewe mwanaume wewe. Wewe mwanaume wewe. Sasa leo hii ama zako ama zangu, ukitoka humu ndani tutajuana.
Unasemaje? Sasa ndo naondoka sasa, alafu nione utakachonifanya.
Hautoki humu ndani.
Utanifanya kitu gani? Pumbavu nini?
Unaondoka si ndio eh? Sasa humu ndani ninachukua kila kilicho changu na ninaondoka. Mpumbavu mkubwa wewe. Hivyo wewe mwanaume gani jamani, nimechoshwa, nimechoshwa. Sasa yule mtoto mimi nategemea niishije?
Kuna wanawake mjini kazi yao kudanga tu na kuchukua waume za watu.
Umeanza kashifa sasa.
Kwa nini unasema hivi?
Mbona mimi siibiwi sasa?
Sasa wewe gwiji, kwamba siku zote unakaa hapa mjini hujui kwamba kuna wanawake wanaiba wanaume za watu?
Ndiyo, mimi sijui sasa. Unajua jamani, kuna jambo mimi linanitatiza sana. Kuna vitu unajiuliza maswali. Kuna watu unajua ni waongo sana. Yaani ni waongo sijapata kujua yani.
Unajua Blaza Gwiji, usituchanganye. Kwa nini unasema hivi?
Eti kuna mijitu inasema eti kuna wanawake wanaoiba wake wazaa watu. Eti ni kweli huo? Ni kweli wewe hicho naamini kweli ni kweli.
Sasa wewe gwiji, kwamba siku zote unakaa hapa mjini hujui kwamba kuna wanawake wanaiba wanaume za watu?
Ndiyo, mimi sijui sasa. Ni uongo huo. Hakuna wanawake wanaoiba waume za watu.
Gwiji bwana, hilo lipo, usikatae. Kuna wanawake mjini kazi yao kudanga tu na kuchukua waume za watu.
Kama kweli lipo, mbona mimi siibiwi sasa?
Sasa unaibiwa na nini wewe?
Uibiwa una nini wewe?
Niibiwa ni nini? Kwani hao wanaoibiwa wana nini?
Una nini?
Wewe gwiji wewe.
Yaani wewe unataka uibiwe?
Wao wanaibiwa na vitu vyao au uibiwa na nini? Una nyumba, una gari, una chochote unataka uibiwe, uibiwe na nini?
Huo ni msengerema. Mimi kila siku sijawahi kuona hata siku moja anakuja mwanamke kuniiba.
Anakuiba na kuibia nini wewe? Anakuibia nini? Una hela wewe, una milioni yako tu, hakuna hata hela.
Wewe umeanza kashifa sasa.
Hamna bana,
Sasa unaniambiaje mimi na minywele yangu tu?
unaibiwaje?
Una hela, unaibiwaje?
Una hela unaibiwaje?
Gwiji usishangae. Ukiona nakupiga vita sana inawezekana hao ndo waibaji wenyewe. Wewe huna cha.
Nani amwibe huyo? Unamwiba nini?
Hata ndo mimi ndo mdakaji mwenyewe siku hizi.